Na haya yake tutaanzia haya ya 6 kabla tufike 17 yake. Haya ya 6, na leo nitakuwa nimezungumzia hapa sana kuhusu hii andiko. Ufalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wake wa 6. Biblia inasema mtu wa Mungu akasema, nitashuka kidogo tafadhali kidogo, tutaingia kukenda yake. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakushukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule nabii na kudharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmoja wao watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli huambia mfalme wa Israeli maneno unaoyanena katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na majeshi makubwa, wakafika usiku, wakazingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema watumishi wake yule mtu wa Mungu walipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari ya vita wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanye nini? Akamjibu akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akafungua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa mafarasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Na walipompelekea Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la nabii. Elisha akamwambia, njia hii sio na mji huo sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipofika kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafungue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akafumbua macho yao, wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, baba yangu, niwapige, niwapige? Akajibu akasema, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Amen. Mambo ya Nyakati wa Pili, sura yake ya 7 mstari wake wa 14 ni pale ambapo nitasoma andiko la pili na baada nitakuacha ukae. Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 7 na mstari wake ni ule wa 18. Deux Chroniques chapitre 7 verset 14. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Andiko hili linasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tumpe Bwana makofi mazuri. Amen. Unaweza kukaa chini. Napenda sana hii andiko, nafikiri mtumishi wa Mungu anaweza kaiache pale. Si mon peuple sur qui est évoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, il se détourne de ses mauvaises voies, j'exaucerai des cieux, Je pardonnerai son péché et je guérirai son pays. On acclame le Seigneur. Tout ce qui me retient dans ce verset est que si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, il y a le mot humilité. Je descendrai, c'est Dieu qui dit. Et le dernier mot, je guérirai son pays. Leo nataka nihubiri somo ambao nimehubiri kunapita miaka 4, na ni somo ambayo huenda watu wengi ambao walinijua Bukavu wamenijua kupitia ile somo, sababu nimeingia sana kwa radio mu 2021 sana zaidi, na hii mada ilituma napata ma espace ya kuhubiri ku RTNC kipindi ambapo hakuna mahubiri wanatia pale, lakini directeur wa RTNC wakati nakuja na hii somo akaniambia somo kama hizi tunazihitaji sana. Benye balinifuata sana mu confinement, nilikuwa na thème moi, nilikuwa na prêcher kuibadilisha, le rôle de l'église pendant les moments difficiles. Le rôle de l'église pendant le moment difficile. Nafikiri kwa wale ambao walisikia kwa radio kwa kipindi kile waliweza kusikia ni kitu gani ambacho Mungu aliongea na mimi kupitia hii mada, na maisha ya watu wengi sana yalipona, sababu nilikuwa nikiombea watu mconfinement bako kwa nyumba zao, hata kwa mitandao za kijamii, hata kupitia ukurasa wa Facebook nimeomba na watu na Mungu akatembea kwao. Na leo nataka nikuje na hii mada, nitaongea hii mada leo na itakuwa imekubariki sana. Hii mada nitatembea nao mwezi mzima. Kila mara nikisimama kwa madhabahu nitakuwa nikihubiri kuhusu hii somo. Kazi ya kanisa kwa vipindi vizito, kwa vipindi vigumu. Wakati fulani wenda kanisa lazima lielewe mzigo wao, lielewe jukumu lao, lielewe kazi yao. Kila mtu ambaye Mungu amemuumba, amemuumba kwa kazi fulani. Mungu anakuwa akimuumba kwa malengo fulani. Mungu anakuwa akimuumba kwa mzigo fulani. Na watu wote ambao Mungu amewafanya anakuwa akiwapatia mission fulani ya kufanya katika siku zao za kuishi. Na hii mission inakuwa inalingana na namna yule mtu anavyokuwa ametafuta Mungu sana kwa bidii. Na kila mtu anapozaliwa Mungu anakuwa anampatia mzigo wa kazi ambayo imetakiwa ifanye katika siku zake za kuishi. So kila mtu aliyeishi ana kazi Mungu alimuitia kufanya hapa. Na hiyo kazi ikiisha, anakuwa na njia moja ya kurudia kwa yule aliyemtuma kufanya kazi, inakuwa ni mauti. So ukifa na hujafanya kazi ambayo ulitumwa na Mungu kufanya, utakuwa hujatenda haki, sababu ya Mungu kufanya uwe mzima ilikuwa ni kwamba uje ufanye ile kazi. Wako watoto walizaliwa wakafa na hawajaona siku. Wako watoto walizaliwa wakafa na hawajaona mwezi wala siku wala wiki. Lakini Mungu anakufanya leo unakuwa na miaka 20, unakuwa na miaka 30, unakuwa na miaka sijui 40, unakuwa na miaka sijui 50. Sio kwa sababu tu ya kuwa Mungu anakupa hizo miaka ili uwe faida kwa ajili ya walio karibu yako, uwe faida kwa ajili ya jamii, uwe faida kwa ajili ya nchi, na uwe faida kwa ajili ya kanisa, uwe faida pia kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ndio sababu ya Mungu kukupa miaka yako ya kuishi. Na katika majukumu Mungu amewapatia watu, katika mizigo amebebesha watu, kanisa ina mzigo wake. Kanisa ina kazi yake. Na hii kazi ya kanisa inakuwa ni kazi moja tu. Kanisa ina kazi ya kuhimiza taifa, ya kuongoza taifa, ya kuangazia taifa, ya kupeleka taifa, ya kusaidia taifa kufikia malengo yake. Nchi zote zilizoinuka katika ulimwengu mzima ni nchi ambazo zilikuwa na watumishi wa Mungu benye bali prendre conscience ya maresponsabilité zao na wakachukua hiyo mizigo na Mungu akaifanya kupitia maombi yao. Leo watu wengi sana wanasafiri kwenda Marekani. Marekani ni moja ya nchi za kiinjili. Kanisa la Kipentekoste ambao mimi na wewe tuko mwanamemba wa hii kanisa imetokea USA, Marekani. Ni wale wa jamaa ambao wamefanya kanisa la Kipentekoste liwe. Na Biblia yangu inasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutubu makosa yao na kuliita jina langu, mimi Mungu nitasamehe dhambi zao nami nitaiponya nchi yao. Ina maana Mungu anachokingoja ni kanisa inyenyekee. Ni mahali palipo uchawi, mahali palipo nguvu za giza, na ndipo pale nguvu za Mungu zinadhihirika sana. Maandiko yanasema là où il y a le péché, c'est là où la grâce surabonde. Manake kwenye dhambi iko na kwenye neema na kuwaka sana. Kwenye vita viko vya kiroho, na ni pale Mungu anapiganiaka watu sana. Sababu Mungu hawezi akakutetea wakati hauna vita, hawezi akakupigania wakati hauna vita. Ukiona maisha yako ya kiroho haina vita, wewe elewa Mungu hana kazi na wewe. Wote wanaokuwa na kazi na Mungu kesho wana vita vya kiroho. Na usione haupigwe vita vya kiroho fikiri Mungu anakupenda. Hapana, hauna kazi fulani na Mungu. Angalia alama nne zitakuonyesha kama una nyota na una kazi na Mungu. Ya kwanza ni wakati utainukiwa na vita na watu bila sababu. Alama ya pili ni wakati utajikuta hata watu wakubwa zaidi yako wanakuteta bila sababu yoyote na hujawakosea. Elewa una nyota. Alama ya tatu itakuonyesha una nyota ya Mungu ni kipindi ambapo utaona ya kwamba mara nyingi magumu yako yanakuwa ikiongeza nguvu siku baada ya siku. Hata kama unaomba Mungu lakini magumu inaongezeka tu. Elewa ya kwamba una nyota kubwa na Mungu ana kazi na wewe. So ukiona utetewe na watu, elewa tu nyota haiko na Mungu ana kazi na wewe. Mtu mmoja aseme amen. Na kuna maombi mnaomba Mungu haijibu, sababu Mungu anaelewa vitu unaomba hauna havyo. Unaambia Mungu nitetee. Mungu hawezi akakutetea wakati haujatetwa. Mtu aliye upande wa Yesu aseme amen. Wale wa jamaa walisimamisha injili kwao. Katikati ya wahubiri wakubwa sana katika ulimwengu huu, wa Nigeria wanasimama. Mtu mmoja aseme amen. Ndani ya nchi yetu hapa Kongo pana shida kubwa ambayo ni changamoto inaopiga hii nchi, ni kwa sababu watumishi wa Mungu kwanza hawajaelewa mzigo gani walio nao juu ya nchi. Haiwezekani uwe mchungaji na wewe mwenyewe unatukana nchi yako kwa mitandao ya kijamii. Haiwezekani uwe mchungaji wa kanisa, mtumishi wa Mungu, na upande radio kutukana viongozi wanaokuongoza. Hii ni sababu moja inayofanya nchi hii isiendelee na vita vyetu visiishe. Mchungaji ni mtu anayekuwa na mzigo ya kuombea nchi. Na hauwezi ombea nchi ambayo roho yako inachukia. Hauwezi. Kuna mtu aseme amen hapa? Watumishi wanaonifuata wanao neema ya kusikia huu ujumbe kwa radio, waelewe kwamba wana mzigo. Na mzigo wao wa kwanza ni kusaidia nchi. Unajua wakati mambo hayako sawa, mtu wa kwanza Mungu anashtua moyo wake kumuelewesha kwamba hiki kitu hakiende sawa ni mtumishi wa Mungu. Leo tuko na ba serviteur de Dieu ba opposant. Un serviteur de Dieu opposant. Hata kama Elia atasimama kwa kipindi cha Akabu, lakini haikumfanya Elia naye postule comme opposant politique. Alisimama comme une église au milieu du village. Anapiga utawala, anapiga na huku ili kwamba nchi isimame. Mtu mmoja aseme amen. Biblia inaleta historia moja nimeipenda hapa, ni historia ya mtu anaitwa Nabii Elisha. Elisha ni katikati ya watu ambao huwa sina kabisa wepesi ya kujifunza kwa maisha yao vitu vingi sana, sababu ni katikati ya watumishi ambao walikufana na vitu Mungu aliwapatiaka. Elisha ndio mtu wa kwanza katika huduma ambaye hakuzaa mtoto wa kiroho. Aliwazaa lakini hakuachia kitu. Mtu mmoja aseme amen. Alivyovipata Elisha alivipata kwa mkono wa baba yake anaitwa Elia. Na Elisha alikuwa anachunga ng'ombe za baba yake. Kipindi Elia anapita, Elia akampiga koti. Kwa kumpiga koti, Elisha akamfuata. Akamwambia, uniruhusu nirudishe ng'ombe za baba yangu. Elia akamwambia, huna sababu ya kurudia, utanifuata niendako. Wakaenda pamoja naye. Walipofika katika mlima, Elia anataka kunyakuliwa na kupanda. Elisha akamwambia, baba yangu, ninakusihi uniangushie roho yako maradufu.
Ilikuwa ni demande ya kabambi uombe roho ya mtu ambaye haujua parcours yake, haujua ametokea wapi na Mungu, lakini umeungana naye katika wito wake na ukamfuata. Biblia yangu inasema Elia kumkatalia, akamwambia utakapoona ninavyopanda, macho yako yakiniona ninavyokwenda, nitaangusha koti yangu na utaipata. Bila shaka roho yangu itakuangukia maradufu. Unajua tunakuwa tunavitamani vitu walivyo navyo watu, lakini hatuwezi kuweza gharama walizopitia ili wafikie mahali walipo. Kila mtu aliyeinuliwa na Mungu ana gharama iliyogharamu kuinuliwa kwake. Kila watu walio na majina zikubwa vimewagharamu vitu vya ajabu ili wafikie mahali walipo. Mtu mmoja aseme amen hapo. Na Biblia yangu inasema hivi, kipindi kile ambapo Elia anapanda, maandiko yanasema Elisha akajaribu kuona Elia anavyokwenda, lakini kulikuwa na tetemeko ya ardhi, kulikuwa na upepo wa kisulisuli. Maandiko yanasema miti katoka pamoja na upepo mkubwa, pamoja na mavumbi ya ajabu yakijaribu kumzuia Elisha asione namna Elia anavyokwenda, lakini neema ilifanya kwamba Elisha aone neema hii na akapokea koti. Hakuna kitu kimeniumiza moyo ni wakati Elisha anataka kufa. Amekufa akiwa na mtoto wa kiroho anaitwa Gehazi, kuliko amwachie upako akamwachia ukoma. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 13 mstari wa 20 kinaongelea historia ambapo Elisha amezikwa, ameoza, lakini mifupa ya nabii ikafufua maiti. Kwa nini mifupa yake amefufua maiti? Ni sababu nguvu zote alitakiwa kuachia moja ya watoto wake, alikufa nazo akaingia nazo kaburini. Tingiza aliye karibu yako, mwambie mwenzako usikufe na hujatimiza ndoto zako. Inua mkono, sema Mungu nitatimiza ndoto zangu. Kama Mungu alikuumba uzae watoto, Mungu akupe watoto maelfu ya watu. Kama Mungu alikuumba ili uwe tajiri, Bwana kutajirishe hapa leo. Kila alichokuumbia Mungu kifanye, lazima kifanyike. Sijaamini kwamba utakufa na hujatimiza ndoto zako. Maombi yangu ni kwamba kila kilichokuwa kama ndoto ya maisha yako, kabla hujatoka ulimwengu huu, lazima ukiishi, lazima ukifanye. Walio na imani wainue mkono waseme inawezekana. Na Biblia yangu inasema, historia hii inanitisha sana. Kipindi hiki nabii wa Mungu Elisha, vita vimeinuka katika Israeli. Nabii anakwenda katika maombi akiomba Mungu. Nataka nirudishe kanisa kwa zamu yao ambayo inatakiwa waifanye kipindi ambapo nchi na matatizo. Utanielewa tu. Biblia inasema mfalme wa Shami analeta wazo la kwenda kuteka Israeli katika vita hivi, mapambano makubwa. Lakini njia ambayo ilitakiwa kupita ili achukue mfalme na apige Israeli, nabii wa Mungu Elisha akaambiwa na Mungu, akaenda kumwambia mfalme, usipite njia hii, maana maadui zako watapita njia na watakupiga na watakushika mateka. Na mfalme akaenda kando, akapita njia nyingine. Unajua faida ya kutembea na nabii ni kwamba nabii anaweza akakuelekeza sehemu unakokwenda na anakuambia habari za njia. Ni sababu ya watu wengi kushindwa ni kwa sababu wameshindwa kuelewa umuhimu ya nabii kuwa karibu yako. Hauwezi ukafanya mradi usipotaka kujua nini wazo ya Mungu kwa ajili ya mradi unaopanga. Kuna kazi hata mbele zifanyike, lazima kwanza upate pia mausia ya Mungu, nabii akupe wazo ya Mungu alio nao kwa ajili ya hii kazi. Kuna kazi unaweza ukashindwa, sio kwa sababu wewe ni mfanyakazi mbaya, sio kwa sababu umefanya ndoa vibaya, ni kwa sababu ulianza vitu ambavyo haukushirikisha Mungu, haukujua wazo ya Mungu ni nini kwa yale mambo. Kila siku mpango yetu inakuwa inapewa na wale watu. Nani katikati yenu anayetoka kwenda kuambia mfalme wa Israeli mipango tulizo nazo? Mtu mmoja akasimama akamwambia mfalme, katikati yetu hakuna traizo, lakini kule kubale watu kuna kuwaka nabii. Sema nabii. Nguvu ya Israeli haikuwa katika majeshi yao tu, ilikuwa pia katika manabii waliokuwa nao. Biblia inasema katika kitabu cha nabii Amos ya kwamba Mungu hatafanya neno lolote kabla asipowafunulia kwanza manabii. Ndio maana mimi nashindana sana na manabii wanaotabiri sana kwa mitandao. Utaona mtu ameona vita ndo anasimama anaanza kutabiri. Oh, nimeona mji umeshikwa. Wakati vita havijatokea, wewe nabii ulikuwa wapi?
Nabii anatabiri mambo yaliyopita. Nabii iko situé dans le temps et dans l'espace. Nabii anaweza kutabiri mambo yaliyoko, le présent. Nabii anaweza akatabiri future ya mtu, maisha ya kesho. So unabii ukiwa ukitabiri tu actualité, haiko unabii. Macho ya nabii hayatazame tu vitu vilivyoko hapa. Nabii ana uwezo wa kutabiri mvua tu kwa sababu ameona mawingu yanachafuka. Hapana, huo sio unabii. Nabii anatabiri hata kama mawingu hayajaharibika, hata kama mawimbi hayajatokea, nabii anatangaza mvua itanyesha. Elia alitangaza kunyesha kwa mvua wakati jua ndio imesimama muda wa miaka 3 na miezi 6. Kesho asubuhi mvua itanyesha. Akutabiri jua aliona sinye. Mtu mmoja aseme amen. Ndio maana nimeambia manabii wengine mkae kimya. Mtu mmoja aseme amen. Angalia, kuna manabii ambao huwa wanatabiri vitu sababu wamesukumwa na mazingira na watu wanaowazunguka. Angalia, mimi ni miongoni mwa watu ambao sitabiri kwa mazingira. Na sitabiri sababu manabii wote walitabiri. Hapana, natabiri kama Mungu ameniambia nitabiri, ninatabiri upande wake. Akiniambia Bwana niseme neno, nitalisema tu. Na lile aliloniagiza niseme na ni lile nitakalosema. Sio kwa sababu wengine wameanza ndio na mimi nilikuja. Hapana, ninasema kwa sababu nimesikia sauti ya Mungu. Na lile ambalo Bwana ataniambia leo na ni lile nitakalosema leo. Mfalme akaambiwa na wale wa jamaa, Israeli kuna nabii na vitu anavyotabiri kwa mfalme vinafanyika. Mfalme akakomprendre kama vita zetu zinashindwaka, haiko sababu tuna majeshi wabaya, ni kwa sababu wale tunaopigana nao wako na manabii wanaowaonyesha vitu. Unajua Kongo hapa ni moja ya nchi za Afrika ambao ina nyota kubwa kiinjili. Hakuna nchi ya Afrika ambayo imezaa nabii anayejulikana na ulimwengu mzima. Kongo ni nchi ya kwanza katika Afrika ambayo ina nabii anayejulikana na dunia nzima kwamba ni nabii. Ametabiri kwa ajili ya ulimwengu na vitu vikatokea. Anaitwa Simon Kimbangu. Hakuna nchi katika Afrika ambayo ina nabii ambaye amesimama akatabiri juu ya dunia na mambo yakatokea. Kongo ni ya kwanza. C'est-à-dire muko race prophétique yenye Mungu alifanya comme réserve ya humanité, kwa sababu hapa kuna mbegu ya kiunabii. Lazima tutasimama na tutatabiri kwa ajili ya dunia nzima, na itajulikana Mungu aliye hai ndani ya nchi ya Kongo amesimama na kuokoa taifa lake. Mtu aliye hapa aseme amena mara tatu. Wazungu walikuwa wanatoka sehemu na sehemu wanakuja consulter prophète Mkongo. Dunia yote haikukuwa na race prophétique, ilikuwa hapa kwetu. Mtu mmoja aseme amen. Nabii mmoja katika ulimwengu mzima. Walio upande wa Yesu waseme amen. Ndani ya historia ya nchi hii muna vitu Mungu alikuwa ameandaa. Imetabiriwa na yule nabii kwa hicho kizazi ya kwamba nyota ya uamsho ya injili katika ulimwengu mzima inakaa Kongo. Na ndani ya Kongo sio sehemu nyingine, ni este ya Kongo, précisément hapa Bukavu. Na ndio maana missionnaire wa kwanza mwenye alikuwa evangeliser Afrique hakwenda Lubumbashi, hakwenda Kisangani, alikuwa Bukavu. Ni hapa palipo nyota ya uamsho itakaoamsha injili ya Kristo katika ulimwengu mzima. Lazima ile nyota iamke hapa leo. Lazima nyota hii iamke hapa leo. Huyu napiga mikono anaifanye kwa maisha yako. Ni hapa kwetu ndipo injili ya kweli itatokea, itakaotokea.
Vya ulimwengu mzima, maana Bwana aliandaa toka mwanzo, akajua iko siku injili itaharibika ndani ya dunia yote, lakini nyota yangu ya ufalme, nyota yangu ya ufufuo, nyota yangu ya uamsho ninailaza sehemu fulani hapa kwetu hapa. Na ndio maana nimeambia watu, ukiona mtu anasimama nabii mwingine ya Bukavu na mwingine na mkubali, jua mahali kote atapita mudunia watamkubali. Angalia, Bukavu haitoshake ba pirate, Bukavu inatoshaka ba vrai. Mtu akikuwa mulozi Bukavu maana ni vrai mulozi. Ukiona cordonnier Bukavu maana ni vrai cordonnier. Ukiona mwizi Bukavu maana ni wa kweli tu. Hii mwingine haitoshi mafeki. Bukavu kikuwa faux pasteur, maana uko faux pasteur wa kweli. Maana faux faux. Ukiona mtu mwenye banafukuza Bukavu kwa injili, maana ataende wapi mdunia mzima batamtikaka. Sababu katika asili ya hii mji hapa kwetu tunazaa watoto, hata watu walio hapa kanisani wanisikia. Bukavu njo mwingine ya kwanza yenye hawezi danganya juu mtu wa Bukavu ni mchunguzi wa sana. Unaweza anza mwanzo na mdanganya, meko na kurezone. Mungu alikuwa ametengeneza nyota ya uamsho na kaiweka kama este ya pei yetu iko na problem. Haina probleme tu sababu fulani zenye mnajua. Hapana, kuna pia sababu za kiroho. Kila mahali palipokuwa nyota ya Mungu paliinuka vita. Biblia inasema Bethlehem ilikuwa ni mji uliotoa mikate. Maana Bethlehem ilijulikana kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni sababu ilikuwa ni mji unaochungwa ng'ombe na kondoo za watu. Ilikuwa mifugo ya Israeli walikuwa wanaichunga fasi panaitwa Bethlehem. Lakini pia mikate yote walikuwa nakula Israel, maboulangerie ya kuifabrike ilikuwa Bethlehem. Ndio maana Bethlehem ina maneno mawili. Ina Bet ambao ni mji, ina Lem katika Kiebrania ambao ni mkate. Ina maana Bethlehem maana yake mji wa mikate. Mungu alikuwa na sababu mbili ilifanya Yesu azaliwe Bethlehem. Sababu ya kwanza, kipindi Yesu anaenda kuzaliwa, maandiko yanasema walipogonga hodi kwenye hospitali, waliambiwa hakuna fasi ya kuzalia. Haiwezekani hospitali zote za mwingine zikose fasi kwenye mtoto atazaliwa. Balikuwa na rezo ya kiroho yenye hawakuelewa. Ni sababu Yesu hakukuwa mtu. Yesu alikuwa ni kitu tofauti na vitu ambavyo walikuwa wanaelewa. Atakayejua Yesu ni nani ni Yohana Mbatizaji. Kipindi ambapo Yesu anatokea na kuja kwa ubatizo, Yohana alisema kwa sauti, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Kumbe ndio maana Yesu alikosa fasi ya kuzaliwa ndani ya hospitali, akapata fasi ya kuzaliwa katika hori ya ng'ombe, sababu hakukuwa mtu, alikuwa nyama. Na Yesu mwenyewe alipokuja akihubiri, Wafarisayo waliwaambia, Abrahamu baba yenu aliponiona alicheka. Watu wakamwambia, kijana, tumekusamehe makosa mingi sana, meimo unataka fanya ni profanation. Abrahamu kumiaka yake wewe akakuona wapi? Habakuelewa. Yesu alikuwa anaongea kitu mwake yenye hawakuwa wanaelewa. Yesu ndiye ile kondoo ambao Abrahamu aliona katika kichaka wakati ambapo anataka kumuua Isaka. Hiyo kondoo ikatokea pale, na Abrahamu alipoiona moyo wake ukafurahi. Mungu akupatie furaha ya kitu ambacho kilipotea kwako. Nipe amena, Bwana akubariki. Nasema nipe amena, Mungu akubariki. Ile ilikuwa ni sababu ya kwanza ambayo ilimfanya Yesu azaliwe Bethlehem. Sababu ya pili ni sababu Bethlehem ilikuwa ni mahali pa kutoa mikate, na ilibidi ulimwengu ipate mkate ambao unaitwa mkate wa uzima. Kwa sababu mikate inazaliwa ni Bethlehem, ilibidi Yesu azaliwe Bethlehem. Mimba yake iliingilia Nazareti, Lakini mtoto akazaliwa Bethlehem. Na alielewa hata kama nitazaliwa Bethlehem sitafia hapa. Alikufia mkapitali inaitwa Jerusalem. Yaani maisha yako jitahidi sana upige hatua. Sio mahali umezaliwa tu na ndio uende kufia pale pale. Umezaliwa Bukavu hujawahi kutoka hapa, unataka kufia hapa na uende mbinguni hapa? Hapana. Baraka ya kwanza Mungu anapatia mwanadamu, anapanua mipaka yake. Kimaisha panua mipaka yako. Kiuchumi panua mipaka yako. Sio biashara utafanyia tu hapa, utaenda hata sehemu nyingine. Fanya biashara, panuka kimaisha. Walio upande wa Yesu walipe amen na niongee. Sababu ya kiroho ndio inafanya vita viwe hapa. Lakini watumishi wengi wa Mungu wamesahau hii aspect ya kuelewa kwamba ni nyota tulio nao ya uamsho wa kiroho ndio inafanya vita vyetu vikue. Bethlehem ilikuwa haijawahi kupata vita mpaka siku nyota ilizaliwa Bethlehem. Majusi wanatoka mashariki, wanasema tumeiona nyota kutoka mashariki. Wanafunga safari, wanakuja msafara wa watu, wanakuja Bethlehem. Wale wanaofunza Biblia waongee hapa vizuri. Majusi hawakutoka watatu, walikuja 3,000, lakini wadhaifu wakarudilia njiani. Waliofika Bethlehem walikuwa watatu, lakini safari walianza wako 3000. Ni kwepesi uanze safari na watu na usimalize na watu safari. Uko oblige kumaliza na watu wenye ulianza nao. Hauna obligation ya kumaliza na marafiki ulianza nao. Moja ya vitu vinavyoua watu wengi ni sababu unategemea kumaliza na wale ulianza nao safari. Kuna watu Mungu anakukutanisha nao wakufunze hatua fulani, na hatua hii ukishakuijua kazi zao zinaisha karibu yako. Atakuletea marafiki wengine ili upige nao hatua. Kuna watu ambao kuinuliwa kwako hawatavumilia, na Mungu akiwaona wao karibu yako atawatoa. Haijalishi umefanya nao miaka ngapi, lakini Mungu atawatoa tu karibu yako. Sio kwa sababu mbaya, ni sababu hizo baraka zikifika, na ni watu walio na roho mbaya na wewe, hawatakuacha uwe mzima. Kwa hiyo kuna watu ambao ukiwapoteza ni deliverance ya maisha yako. Kuna watu watatoka kwa maisha yako. Haijalishi historia mumeandika nao, haijalishi vitu mmefanya nao, haijalishi wenda hata na watoto mmezaa nao, haijalishi hata mumekula pamoja, sijue wamekusomesha, sijue wamekuweka. Muda wa Mungu wa kuwatenga ukifika, lazima mtatengana tu. Alafu unapenda kubanabana wote, na ndio maana mnaumia. Ni pale mnaumia. Wako watu wengine hata wakija kutaka warudi kwa maisha yako siwape nafasi. Unajua mnakufa kwa ujinga kwa nini? Wako watu mlirudisha karibu yenu na hawakuwa nafasi tena karibu yenu. Kuna mtu anarudia kwa maisha sio sababu amejuta makosa alifanya, ni sababu anakuja malizia kazi alizozianza kwako. Kuna watu wanakuja wakati waliwatenda mabaya, walikuwa hawajafikia mwisho wa vitu walivyoandaa. Kwa hiyo wakitoka wakiona wana mpango wa kumalizia watarudia tena. Anaweza kuja kwa maneno ya msamaha, utafikiri ni maneno yanatoka kwa moyo wake, kumbe anakuja amaliza kazi alizozianzisha. Mungu afungue macho yako akuelewesha hao watu ni akina nani. Wako watu hata kama utawasamehe utakaa nao mbali. Wako watu baada ya kuwapa msamaha waache wabaki mbali na wewe. Kuna watu ni jua unaishi nao vizuri sababu wako mbali na wewe. Wakiwa karibu nao watakuchoma. Kuna mtu hajakutenda vibaya sababu hajawahi ingia chumbani kwako, sababu hajue mtaji wa pesa ngapi unafanya nao kazi, sababu hajue relationship zako unakuwa nazo ngapi. Inafika mpaka kiwango cha ujinga, unapewa appointment na watu, rendezvous fulani, unaenda mpaka na rafiki yako. Angalia degree ya ujinga uko nayo. Unajua kwa nini Abrahamu alipanda na wale vijana kutoka nyumbani, lakini alipofika chini ya mlima aliwaacha pale, akapanda na mtoto mwenye alizaa. Abrahamu alielewa kwamba vitakavyofanyika huku chini, hawa vijana ni watoto wa watu, wakiviona watavisema. Aliwaacha chini ya mlima. Kuna mtu hatakiwa kujua siri ya maisha yako. Kuna mtu hatakiwi kujua mipango gani ulizo nazo. Haya, hata kama ni rafiki wa ndani, kuna watu hawatakiwi kujua hata miradi na mipango na mawazo uliyo nayo. Muna shida kubwa inawafanya kushindwa, ni sababu kila mtu umemfungulia moyo wako ajue siri za maisha yako. Nguvu ya kila mtu ni vile vitu watu wasipojua juu yako.
Siku watu wote watakuelewa, heshima yako inavunjika. Biblia yangu inasema mfalme akaambiwa, yule mtu wa Mungu yule ndio anaambia hawa jamaa vitu vyao. Nimeambia watu Kongo tuna matatizo yanayotufanya tupigwe vita. Cha kwanza ni utajiri Mungu ametupatia. Utajiri tulio nao na ndio sababu ya vita zetu. Mali Mungu ametupa na ndio sababu ya vita zetu. Hatupigwe vita kwa sababu tunakuwa ovyo, na hatushindwe sababu hatuna nguvu. Angalia historia ya jeshi za Afrika. Ingia kwa internet, piga top 10 ya arme zenye ziko nguvu mu Afrika, utatukuta tuko wa 7 wala wa 6. L'armée la plus puissante en Afrique, le Congo est 6e ou 7e. Hawa wajinga wajinga wanaotusambaza hapa hawako hata kwenye top 20. Yani hatushindwe vita sababu tuko dhaifu. Ni ile mapays occidentaux ndio wanatucheza maje. Wao wanatuingilia chini chini. Bana orchestre majirani yetu. Na kwa sababu nao ndani yao mna ujinga kwa akili zao, wanakubali. Angalia, hata punda aliyopandia Balaamu kwenda kulaani Israeli, malaika aliposhuka, Balaamu hakuona punda, hakuona malaika. Aliyeona malaika ni punda ya Balaamu. Ina maana Mungu atakapopatia Kongo ushindi, hivi vita vitatoka na kurudilia wale wanaovifanya. Cette guerre va retourner là où elle a commencé. Je le déclare à ma qualité de prophète. Hivi vita vitarudia sehemu vilikuanzia. Unaweza kubali shetani akutumie kuwa chombo ya kusumbua maisha ya watu wengine, lakini Mungu atakaposhuka, vita hivi vitarudia pale pale vilianzia. Na leo niko nafanya maombi ya retour à l'expéditeur kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana wa majeshi. Vita hivi tutavirudisha vinakotoka. Nataka nione mtu anapiga mikono hapa. Nataka nione mtu wa imani anapiga mikono hapa. Vita hivi vitarudia vinakotoka katika jina la Yesu. Asili ya Mkongomani, Mkongomani sio mtu wa vita. Hautasikia kwa historia ya Kongo, hata toka mababu zetu, Kongo ametoka kwenda kushindana na nchi fulani, hautaiona. Mkongomani ni mtu wa amani. Mkongomani ni mkaribishaji. Walipokumbwa na matatizo yao tuliwapokea kama marafiki. Na acha niseme hiki kitu, hakuna nchi katika Afrika nzima ambayo ina mapokezi kama Kongo. Mtuulize, tumeishi nchi nyingine, tumeishi nchi jirani. Nchi nyingine ukikaa, hata ukitembea usiku utakosa amani. Mkiwa tu mnaingia ndani ya hiyo mji, watawasaka nzima wakitafuta vitu. Kongo ikipokea, inapokea na mikono miwili. Inapokea hata watu wasiojulikana, watu ambao tunaona tu anaingia na tunawapokea. Sababu gani? Hatuzoei vita. Tunaacha watu wote waje kwetu. Lakini wamegeuza hiyo roho yetu nzuri kuwa ubatili, wakatuona kuwa ni wajinga. Nisikilize kwa makini. Najua hii ujumbe unapita kwa radio na watu wote wananisikiliza. Nimesimama kama nabii par le mandat qui m'a été donné comme prophète dans ce pays. Il y a le sang congolais dans mes veines. Et il y a la rage de la souffrance de mon peuple qui crie dans mes veines. Je me tiens debout à ma qualité de prophète. Je déclare et je décrète que la paix doit revenir dans mon pays. Et ça ne sera pas pour demain, c'est aujourd'hui. Tumoja seme amen na Bwana mbariki. Lazima tukirie nchi hii mema.
Ni nchi imetuzalia wamama, imetuzalia mababu zetu, imetulelea watoto, imetupa chochote tulicho nacho leo. Tunatakiwa nchi hii tuipeleke katika mikono ya Mungu. Tumwambie Bwana kwa ajili ya Kongo. Na sio kesho, itakuwa ni leo. Inaumiza moyo wakati hatujawahi kumtenda mtu vibaya, lakini tunatendewa vibaya. Tuboja seme amen. Utajiri wetu umegeuka kuwa shida kwetu. Utajiri wa Kongo hauliwe peke yake na Wakongomani. Tunachangia utajiri na watu wote. Wanakuja wanafanya biashara hapa. Wanatoka hata nchi za Ulaya. Wanafanya business Kongo, tunawapokea. Dada zetu na kaka zetu wanawatumikia. Kongomani ni mtu hata ukimpa poste kwa kazi, hata kuiba hata siku moja, anarizika na kidogo Mungu anampatia. Adui wa Mwafrika ni ya Mwafrika mwenzake. Na ukisimama kunena maneno kama hii ninasema, unabaki na siku za kuhesabiwa, unafariki. Lakini itakuwa sio sisi, hata watoto wetu watasimama siku moja na watahubiri hii neno ninahubiri hapa. Watasema kwa ujasiri maneno hii tunaandika. Na nimeambia watu baada ya maombi tutafanya leo, ni mara ya kwanza nimesimama kutabiri tangu vita vimeanza ndani ya Kongo. Nyumba ya maombi nitafanya ndani ya mwezi huu wa pili. Mwezi wa pili ukiisha, Bwana aishivyo, vita vya Kongo vitakatika. Vita vya nchi hii vitakatika. Kuna watu wakiongea mbingu zinawakompanye. Kuna watu wakisema wanaangaje mbingu. Kuna watu wakisema Mungu anaelewa ni kinywa gani kinaongea hapa. Kama ni sauti yangu Mungu alikuwa anasubiri na mimi nifuate wale waliosema. Leo nimesimama kusema lazima vita vikome ndani ya nchi hii. Tutaombea wale maskari wanaopoteza maisha kwenye vita. Tutaombea jamaa zao zinazobaki yatima, wake wao wanaobaki wajane. Tutaombea wale maskari jeshi waliokuwa mapambano, Mungu awachunge na wafunike. Tutaombea wale ndugu zetu ambao wamekimbia makao, hawana makao. Saizi wengine wanalala katika mazingira mazito, hawana sehemu ya kulala, wameacha vyote walivyokuwa navyo, wameinvest maisha yao katika kazi wameziacha, na saizi wanakuwa wakimbizi, hawana makao, wanasumbuka, chakula hawana, mavazi hawana. Tutawaombea Mungu leo, Mungu awasaidie. Leo nataka nione mkongomani mmoja ambaye atavaa mateso ya wale watu wengine na amlilie Mungu pamoja na machozi yake, Mungu asimame. Hiyo andiko amesema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuliita jina langu, nitasamehe makosa yao. Tutamwambia Mungu, ikiwa babu zetu walifanya makosa ndani ya nchi hii ambao sisi hatuijue, samehe wale viongozi, samehe wale mababu. Lazima leo amani irudi katika nchi hii. Tena sio amani kawaida, lazima iwe amani ya kudumu. Mtu aliye upande wa Yesu aseme amen. Kuna mtu aseme amen. Wakongomani wanafariki. Unajua wachungaji wengi wako na woga, wako na boga ya kujiprononcer kwa hii problem. Wanaogopa, wanahofia maisha yao. Kama watu wote waliotakiwa kusaidia nchi kimaombi watakuwa na hofu wa maisha, nchi hii itaombewa na nani? Nchi hii itasaidiwa na nani? Israeli walipata vita, Hamas wanawainukia, wana Mungu wa kweli. Israeli hawakupiga magoti tu kuomba. Hapana. Biblia inasema hata kwa zama zile za zamani walikuwa na Mungu, manabii wanaomba, lakini pia Israeli walipigana vita. Mungu ambariki rais wa nchi hii. Mungu abariki viongozi wa nchi hii. Mungu awafunike na damu yake. Mungu afunike maskari wote wanaotumika kwa bendera ya nchi hii. Tunafika muda ambapo haijalishi wewe ni mwanamemba wa kikundi gani cha siasa. Hapa sio siasa inaongelewa. Hapa sio shabiki fulani wa chama fulani cha siasa. Uwe sehemu ya upinzani, uwe sehemu tawala, tunaungana kwa neno moja, ni nchi. Hata kama Ismaeli atatengana na Isaka, sababu ni watoto wa mama mbalimbali, lakini kwa maiti ya Abrahamu watakutanana wote wawili. Ni muda ambapo watu bachie mama parti ya wakote, que tu sois de l'opposition, Que tu sois de la majorité, que ce soit du régime qui dirige le pays, il est temps de s'élever tous ensemble comme les enfants d'une même mère qui est la République démocratique du Congo et porter ces drapeaux plus haut et dire à Dieu, trop c'est trop, il faut que la paix revienne dans ce pays. Mettons à côté tout ce qui nous divise. Mettons à côté le tribalisme. Mettons à côté nos partis politiques. Portons ce lourd fardeau qui est le pays, le pays de nos ancêtres, le pays que Dieu nous a donné, le pays dans lequel nous allons laisser nos enfants, ce pays qui nous supporte, le seul pays qui nous a été donné par Dieu, le seul pays qui nous a acceptés, le seul pays que nous avons. Seigneur, nous n'avons pas un autre pays. Nous n'avons que la RDC. Nous n'avons que la République démocratique du Congo. Il est temps que tu te lèves au sommet de cette nation. Il est temps que le monde sache et reconnaisse que tu es le Dieu de ce pays. Nous en avons assez de nombre de morts déjà qui meurent partout dans ce pays. Seigneur, nous en avons marre des choses qui se passent dans ce pays. Nous en avons assez de cette histoire de guerre qui ravage la population dans ce pays. Il est temps que tu te lèves au sommet de la nation pour apporter un élan nouveau. Seigneur, il est temps que tu décides du sort de ce pays. Je vais demander à tout le monde de se mettre debout. Je t'invite à te mettre debout. Nous allons maintenant pleurer que le Seigneur nous vienne en aide. Simama kwa miguu tumlilie Mungu pamoja kwa ajili ya amani ndani ya nchi hii. Simama kwa miguu tumwambie Mungu juu ya nchi hii. Hakuna siku Mungu alishindwa kusikia kilio cha kanisa. Siasa imesaidia vita vikome. Majeshi wanapambana ili vita vikome. Ni muda wa kanisa pia kusimama ili vita hivi vifikie mwisho wake. Ni muda wa kanisa kusimama. Kila mmoja ataweka dhehebu yake mbali. Uwe mtu wa dhehebu fulani, uwe mtu sijue wa dini gani, ni muda wako wa kusimama. Ni muda wako kusimama. Simama kama mkongomani halisi. Simama kama vile Muafrika halisi. Na ninaitisha Waafrika wote wanaonifuata kwenye mitandao ya kijamii, Waafrika wanaonisikiliza, uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe Uganda, uwe South Africa, uwe sehemu gani, popote ndani ya Afrika, kama wewe ni Mwafrika halisi, ni muda wa kusimama na kuiombea nchi ya Kongo. Kama wewe ni Mwafrika halisi, ni muda wa kusimama na kubeba taifa ya Kongo katika moyo wako na kumwambia Bwana, yatosha vita vya taifa hili, yatosha vita vya taifa hili. Ulipigana vita vya Somalia, ulipigana ugaidi Tanzania, ulipigana ugaidi kwa Wakenya. Unaweza ukapigana vita hivi vya ugaidi katika nchi ya Kongo. Anza kupiga mikono yako, tunaingia kwa maombi. Anza kupiga mikono yako, tunaingia kwa maombi. Kama wewe ni Mwafrika halisi, ungana nami katika maombi ya kuombea taifa la Kongo. Ungana nami kwa maombi ya kuombea nchi ya Kongo. Popote unapopatikana, ungana nami kwa maombi ya kuombea nchi ya Kongo. Ni muda wa Mungu kusimama na kuisaidia nchi hii. Ni muda wa Mungu kusimama na kupigania nchi ya Kongo. Ni muda wa Mungu kusimama na kusaidia taifa la Kongo. Mungu aliyekomesha vita katika bara zote za ulimwengu akomeshe vita hivi. Akomeshe vita hivi. Mungu akomeshe vita hivi ndani ya nchi ya Kongo. Mungu asimame ndani ya hili taifa. Mungu alete amani ya kudumu ndani ya nchi kudumu, ndani ya nchi ya Kongo. Kama wewe ni Mwafrika, ungana nami kwa maombi ya kuombea taifa la Kongo. Ungana nami kwa maombi ya kuombea taifa la Kongo. Bwana akomeshe vita hivi. Mungu akomeshe umwangaji damu. Mungu akomeshe ugaidi. Mungu akomeshe vita hivi. Mungu akomeshe mauaji haramu yanayoendeshwa ndani ya nchi ya Kongo. Mungu aokoe taifa hili. Mungu alisaidie taifa hili. Bwana ilete amani ya kudumu ndani ya nchi ya Kongo. Mungu akomeshe vita na mauaji ndani ya nchi ya Kongo. Mungu alete amani ya kudumu ndani ya nchi ya Kongo.
Kama wewe ni Mwafrika, kama wewe ni Mwafrika halisi, ungana nami kwa maombi hii. Uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe Uganda, uwe Sudani, uwe Afrika ya Kati, uwe Cameroon, uwe Ivory Coast, uwe Namibia, uwe South Africa, popote pale unapatikana, ungana nami kwa maombi hii. Ungana nami kwa maombi hii. Mungu asikie kilio chetu. Mungu asikie kilio cha Wakongomani. Mungu alete amani ya kudumu. Mungu alete amani ya kudumu. Mungu asimame ndani ya nchi hii, alete amani, alete amani, alete amani, amani ya kudumu ndani ya nchi ya Kongo. Mungu alete amani ya kudumu ndani ya nchi ya Kongo. Mahali kote bendera ya nchi hii inaposimama, Mungu alete amani. Mungu alete amani katika jina la Yesu. Sikiliza, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Wale wanaonifuata kwenye mitandao ya kijamii, wale wanaonifuata kwenye radio, unyoshe mkono wako mahali ulipo. Jiunge nami katika maombi hii ya kuombea taifa la Kongo na kumwambia Bwana akomeshe mauaji haramu yanayofanyika ndani ya nchi ya Kongo. Akomeshe vita vinavyosumbua taifa la Kongo. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, umetuliza bahari kwa neno lako. Tuliza vita hivi kwa neno lako. Mauaji ya Kongo yanaumiza mioyo ya ulimwengu mzima. Mauaji ya Kongo, vita vya Kongo vinaua watu wasio na hatia. Mungu simama, tetea nchi ya Kongo. Tunaombea viongozi wa nchi ya Kongo, tunaombea maaskari wa nchi ya Kongo, tunaombea administration ya nchi ya Kongo. Simama, leta amani ya kudumu. Piga mikono yako, fanya maombi. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu alete amani. Mwambie Mungu alete amani. Mwambie Mungu alete amani. Amani ya kudumu. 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 Amani ya kudumu ndani ya nchi hii. Nchi ya amani, nchi ya upendo, nchi isiyokuwa na hatia, nchi ambayo haijahusika na mauaji yoyote, nchi ambayo haijashiriki mauaji katika nchi yoyote ndani ya dunia. Mungu asimame. Mungu asimame, alete amani ndani ya nchi hii. Mungu alete amani ndani ya nchi hii. Mungu alete amani, amani ya kudumu ndani ya nchi ya Kongo. Bwana alete amani ya kudumu. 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 Leta amani Yesu, katika jina la Yesu. Sikiliza, hii maombi utaifanya ukikaa chini. Chukua nafasi yako. Nataka kupeleka katika maombi. Tunaenda kuomba Mungu kwa ajili ya wale wa Afrika wanaotumikishwa na wazungu kwa kuzusha vita ndani ya bara ya Afrika. Kuna watu ambao wazungu wamewachukua kama vikarabosi vyao, wakiwatumia Kuzusha mauaji ndani ya bara ya Afrika. Mwafrika kimuua mwenzake Mwafrika. Unaua ndugu yako Mwafrika, unaua ndugu yako mweusi kama wewe, unasimama kuua ndugu yako. Tunaenda kuomba Mungu kwa ajili ya wale wote wanaotajirika nyuma ya damu za watu zinazomwangika ndani ya nchi ya Kongo. Tunaenda kuomba Mungu akutane nao katika njia zao, kazi zao zisifanikiwe, sababu mapato yao wameipata kwa umwangaji damu haramu ya watu wasiokuwa na hatia. Wanajenga manyumba kwa umwangaji wa damu, wanatajirika kwa umwangaji wa damu. Mungu asimame leo. Wanaosumbua Afrika ni wale wale waliosumbua Sudani, wale wale waliohusika na vitendo vya ugaidi, ni wale wale waliohusika na vitendo vya ugaidi na vita vya, ni wale wale waliozusha vitendo vya ugaidi Kenya, ni wale wale walioinua vita katika South Africa. Hawabadilishe mchezo na wamehamia Kongo sasa. Mungu asimame. Kongo haijawahi husika na mauaji katika hata nchi moja ndani ya Afrika. Kongo haijawahi vuka mpaka wa nchi yoyote ndani ya Afrika. Kongo haijawahi shiriki hata wanamgambo wowote wala jeshi yoyote kuhusika na mauaji ya ndugu zao wa Afrika. Kwa hiyo Mungu asimame apiganie Kongo. Mungu asimame apiganie nchi ya Kongo. Inua mkono wako wa kuume sehemu uliko. Wale wanaonifuata kwenye internet wanaweza wakainua mikono sehemu waliko. Ungana nami katika hii maombi. Swala la amani ni la watu wote. Swala la amani ya Afrika inahusika na watu wote. Swala la amani ya Kongo inahusika na watu wote. Kuna watu wa nchi mbalimbali hawalali usiku, wanalala wakilia kwa ajili ya Kongo. Utajiri ulio ndani ya nchi ya Kongo ni utajiri ambao ungeligeuza hata bara yote ya Afrika kama amani ingelikuwa ndani ya Afrika. Leo nimesimama kama nabii ndani ya hiki taifa. Nimesimama kama mtumishi wa Mungu ndani ya taifa ya Kongo. Mungu alete amani ya kudumu. Inua mkono wako. Sema, Bwana Yesu, tunaomba kwa amani ndani ya Kongo. Rudisha amani ndani ya nchi hii. Zuia mauaji ndani ya nchi ya Kongo. Zuia mauaji ndani ya nchi ya Kongo. Zuia ugaidi ndani ya nchi ya Kongo. Kwa jina la Yesu Kristo, fanya maombi sehemu uliko. Kuna kitu Mungu anafanya. Fanya maombi. Fanya maombi. Fanya maombi hii kusaidie. Saidia nchi yako kwa maombi. Saidia nchi yako kwa maombi. Hiyo machozi yako unaotoa wakati unaombea mahitaji yako, jaribu kumuonyesha Mungu unapoomba juu ya amani ndani ya nchi. Yale machozi unaotoa unapoomba Mungu kwa ajili ya mahitaji yako, uyaonyeshe Mungu leo kwa ajili ya nchi. Hatujapiga mikono sote tukiomba Mungu. Hatujaomba Mungu kama watu wanaolilia Mungu. Amesema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuliita jina langu, nitasamehe dhambi zao, nitaokoa taifa lao. Mungu asimame. Mungu asimame. Mungu asimame.
Hatuna mahitaji mawili leo, tunahitaji mmoja tu. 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 Tunahitaji moja tu. Tunahitaji moja tu. Tunahitaji moja tu. Ni amani ya Bwana. Amani ya Bwana. Amani kwa nchi ya Kongo. Amani kwa nchi ya Kongo. Amani kwa nchi ya Kongo. Mungu asimame. Bwana asimame. Arudishe amani ya kudumu katika jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Hakuna kinachoniumiza moyo kuona kuna watumishi wa Mungu wanakaa kimya katika swala la amani ndani ya nchi. Kuna wale wamekaa hawasemi. Kuna wale watumishi wametulia hawaombi. Hakuna kitu kinaweza kikaende sawa kama nchi haina amani. Hata injili haitaenda sawa kama nchi haina amani. Hata uchumi wa nchi utakuwa na shida katika sekta mbalimbali kama amani haiko ndani ya nchi. Mungu asimame leo. Mungu asimame leo. Sikiliza niseme na mtu hapa. Kwa maombi hii ambao tunaanza mwezi mzima huu tukiomba kwa ajili ya nchi ya Kongo, tutafanya maombi ya siku 30 pasipo kula chakula. Na hii maombi itakuwa ikianza asubuhi mpaka saa 9 ya jioni. Na maombi hii itashirikiwa na kanisa lote. Bwana ameniambia tuchukue maombi ya siku 30 pasipo kula wala kunya. Walipoandikiwa waraka ya kuuawa Wayahudi huko Babeli, walipoandikiwa waraka ya kuuawa Wayahudi kwa kipindi hiki cha mfalme Asuero, Biblia yangu inasema taifa la Israeli walifunga siku 3 pasipo kula na kunywa. Nakumbuka Mordekai akamwambia Esther, kama Bwana amekuinua uwe malkia ndani ya taifa hili, ni kwa kipindi kama na hiki. Usifikiri Mungu amekuinua uwe malkia kwa sababu ulistahili kuwa hapa. Ni kwa kipindi kigumu kama hiki ndio Mungu amekuteua uwe malkia. Mordekai akamwambia Esther, na kama hautatusaidia, Bwana atatengeneza mtu mwingine ambaye atakuwa msaada kwetu, lakini wewe utauawa. Esther akasimama kwa machozi akamwambia Mordekai, maneno yako ni mazito kiasi ninashindwa kuyavumilia. Kwa hiyo mimi ninawasihi, nendeni mkaombe siku 3 pasipo kula na kunywa, na mimi nitakwenda kumuona mfalme kinyume cha taratibu. Muda unafika ambapo kanisa linaenda kuchukua mzigo wake. Na hii ninaisema kama nabii wa Mungu ndani ya taifa hili. Muda wa amani ya kudumu katika nchi hii umefika. Muda ambapo mataifa yote watatamani hata kuitwa jina la Mkongomani inafika. Muda ambapo Mungu anaenda fanya mali ya Wakongomani iwe faida kwao na kwa watoto wao inafika. Muda ambapo Mungu anakuja kufanya Kongo iwe sifa njema katika mataifa yote ndani ya ulimwengu inafika. Na muda huu utafika ni kwa njia hii ya maombi ambayo tunaanza leo.
Lazima Mungu asimame na ijulikane kama ni katika taifa hii ndio Mungu ameweka manabii wake. Kama Bwana aishivyo, lazima amani irudi katika nchi hii. Yawezekana sio mimi mwenyewe nimechoka na swala hili la vita. Chakula zinaota, lakini zitafika mjini wapi? Utajiri uko, lakini utakuwaje faida kwetu wakati vita vimekuwa kwetu? Ni muda wa Mungu kusimama. Ni muda wa kila mkongomani kusimama. Na sisi kama watumishi wa Mungu tutasimama kwa maombi. Viongozi tukishirikiana nao. Ni muda wa kutia kila kinachoweza kututenga mbali na sisi. Mambo ya chama kuyaweka kando. Mambo ya ukabila kuiweka kando. Na kushirikiana kwa jambo moja ambayo inaitwa amani ya kudumu katika nchi hii. Usiangalie aliye karibu yako ni mtu wa kabila gani. Sote ni watoto wa baba moja. Na ilimpendeza Mungu tuzaliwe Wakongomani. Hatuna watumishi wabaya kama mnavyofikiria, na hatuna viongozi wa nchi wabaya kama mnavyofikiria. Tuna viongozi wazuri. Wanahitaji usapoti wetu kimaombi, waombewe tu. Wanahitaji wasaidiwe kiroho pamoja na maombi ya kanisa. Nchi zote zilizokuwa na vita walioungana pamoja kuombea viongozi na amani karudi ndani ya nchi. Sio muda wa kuangalia huyu ni nani. Sio kuangalia ni mtu wa sehemu ya upinzani wala ni sehemu tawala. Ni muda wa kuangalia swala la amani katika nchi yako. Kama wewe ni mkongomani halisi, kama wewe ni mwananchi halisi, ni muda wa kusimama kama mwananchi halisi ili kwamba tuombee taifa letu. Na hii amani itakuja ni kwa maombi yako. Nisikilize kwa makini. Tunataka chukua dakika 20 ambao kila mtu atakuwa kwa magoti. Kamera zitakata, live zitakata. Nitakusihi uingie kwa magoti. Nimeambiwa na Bwana nifanye maombi hii pamoja na wewe. Sijui kwa nini wale wote wanaotumika kwa serikali walio hapa, kama wewe ni polisi, kama wewe ni mwanajeshi, kama wewe unatumika ndani ya sekta fulani, kwa sheria sehemu unatumika, kama wanatumia bendera ya nchi, utakuja kwa madhabahu na utashika bendera ya nchi. Na wengine watakuwa kwa magoti. Tunataka kuomba Mungu. Umeomba Mungu kwa ajili ya mahitaji, ni vizuri. Umeomba Mungu kwa ajili ya magonjwa, ni vizuri. Lakini kuna mahitaji mengine majibu yake yako katika masuala ya amani. Huenda atakayekupatia majibu hajapata njia ya kupita ili afike hapa. Unaposhindwa kuomba kwa ajili ya amani, unajizuia wewe mwenyewe kutokufanikiwa. Dakika 20. Leo siweke hitaji ya mtu awaye yoyote. Leo siweke unabii kwa mtu yeyote. Kama kutabiri, nimetabiri hata kwa radio, natoka usiku mzima nikitabiri. Leo tunaomba kwa ajili ya nchi. We pray for this country. Mungu alete amani. Haujawahi ingia kwa mitandao uone namna wakongomani wanakufa. Ona vile watu wanafariki pasipo hatia. Ona vile watu wameacha nchi zao wakavuke mipaka na boda za nchi hii kwa kuivamia. Inaumiza moyo.
Hata Mungu anasema alaaniwe mtu yeyote atakayevuka mpaka wa jirani yake. Biblia iko wazi inasema alaaniwe mtu yeyote atakayevuka mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Ni maandiko inasema. Mumesikia wapi Kongo anavuka mpaka wa ndugu hapa? Tafuta sehemu utapiga magoti. Usipoomba na kuweka nje. Tutavaa magunia. Tutavaa magunia. Wale wanaotumika katika sekta za nchi wakuje kwa madhabahu. Mtapiga magoti na kushika.